Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Wasichana wawili katika kijiji cha Bitare, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, wamebakwa kwa nyakati tofauti katika kijiji hicho, huku mmoja wao akibakwa na wanaume wanne kwa wakati mmoja. Tryphon Odas ameandaa taarifa hii na kwa sasa tumsikilize.
Mmoja akanishika shingoni, mwingine huko ananivua, nikashikwa mdomo.
Wakizungumza na Radio Joy FM kwa masikitiko, wasichana hao ambao majina yao yamehifadhiwa wameomba serikali kuingilia kati kukomesha matukio ambayo yamewachia maumivu makubwa.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, kaniambia nipande pikipiki twende sehemu ambapo anaitwa Mtanga. Tukaenda, tulipoenda tukafika kule, wakaacha barabara, tukapita kwenye njia za mikato. Tukapita njia za mikato, nikaona ghafla wanasimama. Nikauliza, kwani huku tumefuata nini? Wakaanza kunishika sasa, nikamwambia mimi sitaki. Mmoja akanishika shingoni, mwingine huku ananivua, nikashikwa mdomo, mwingine huku anafanya. Kwanza alifanya akamaliza, wa pili akafanya akamaliza, watatu aliponifanya akapoteza fahamu. Wakaniacha. Aliponiacha nikazinduka, wakaendelea. Wa mwisho akasema tumuache, tumuache twende. Wakaniacha, wakanivisha nguo wenyewe, wakanipandisha kwenye pikipiki nikaondoka.
Lakini nimeona mtu huyo aliingia mpaka chumbani kwangu akaniingilia kimwili pasipo ridhaa yangu. Nikajaribu kuficha, lakini nikazidi kuumia ndani ya moyo.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Bitare Bwana Frank Msana amethibitisha kutokea kwa matukio hayo na kwamba serikali ya kijiji hicho inaendelea na mchakato wa kuwabaini wahusika wa vitendo hivyo, huku wananchi wakitakiwa kutoa ushirikiano.
Baada ya sisi kama uongozi kupata taarifa, tulichukua hatua za moja kwa moja za kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi Mahembe. Baada ya hapo tukapewa maelekezo yule binti pale alipokuwa amelazwa, kwa sababu alitolewa nje, ametelekezwa nje, tukampeleka kituo cha afya. Ndugu zake wakachukua PO3 wakafungua kesi, watu kama wawili ambao mpaka sasa hivi wameshakamatwa, vijana wawili kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Nkuruba Bwana Matias Kamilius ameviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya kitongoji hadi kata kushirikiana kukomesha matukio hayo na kuwataka wasichana kutoficha taarifa pindi wanapofanyiwa ukatili.
Vijana hao walimchukua wakampeleka na wakamfanyia tukio hilo hapo, na aliwataja wahusika wanafahamika, na inasemekana kuna video walichukua kwa ajili ya walivyokuwa wakimfanyia matendo maovu. Kijana yoyote ambaye anajielewa hapaswi kufanya vitendo vya ukatili vya namna hii hapa. Kupitia matukio kama haya, serikali za vijiji ikishirikiana na vyombo vya ndani vya ulinzi ambao ni polisi wayabebe kuhakikisha haki za hawa watu zinapatikana, kwa sababu vitendo walivyotendewa hawa mabinti walificha, hawakuweza kutoa, hawakuona mtu wa kumwambia. Kumbe hatujui wanaathirika kiasi gani kiafya, kisaikolojia na kidiplomasia. Wito wangu, naiomba serikali isimame na hawa watu wafuatiliwe, waweze kuwajibishwa kisheria. Tusiposimama katika sheria na kuweza kutetea haki za hawa, ina maana kwamba hawa watu wataendelea kufanya matukio ya ajabu.
Hata hivyo, wananchi wa kijiji cha Bitare wameeleza kusikitishwa na vitendo vya ubakaji vinavyojitokeza katika maeneo yao, huku wakilalamikia serikali kushindwa kuchukua hatua dhidi ya wahusika licha ya kuwa wanafahamika.
Kwanza sisi wazazi huwa tunasikitika sana, tunaona watoto wetu wanabakwa sana, hawana fursa ya kuweza kutembea wala kwenda sehemu yoyote. Hata kama mzazi unamtuma, unaona shida sana kwa mwanao. Tungeliomba serikali kwa kweli tusaidie katika janga hili.
Mimi ni mwananchi wa kitongoji cha Nguruba. Kuna vitendo vya ubakaji ndani ya kijiji cha Bitare, lakini mpaka hizi dakika hatujaona serikali imechukua hatua gani.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya Kigoma, mimi ni Tryphon Odas, Radio Joy FM.